Bana, yes, nipo na moja kati ya mdau wa timu ya Simba na mwingine Yanga kama unavyoona hapa. Napiga nao story mbili tatu kuchukua point kadhaa kutokea leo uwanja wa Taifa katika mtanange wa Simba na Yanga. Naanza na mzee hapa. Mambo vipi?
Naitwa Saidi mzee wa Simba, popote Simba nipo, ndio klabu yangu kubwa imenilea.
Ya.
Mi ni mwanachama na ni shabiki. Kadi yangu inasoma namba, sina haja ya kutaja namba. Wengi wanaweza wakaingia kwenye mitandao sasa hivi, wengi wanaibia kwenye mitandao, kwenye reja watu wanaingia. Kikubwa leo, huu ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndani ya dakika 15 kwenye kipindi cha kwanza, kafa mwenye nywele kubwa.
Naam.
Kuna mdudu mmoja mwenye nywele kubwa, nywele zake huwa anafuga muda wote hazikati. Sasa mdudu yule leo ndo anakufa kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Kwa hiyo tunaanza hapa kwenye usajili mpya. Unauzungumziaje usajili mpya?
Au usajili wametusema kwa mengi, tumemtoa Miquissone, tumemtoa Chama. Hapa katikati kikubwa tumekuja kutambulishwa juzi. Unajua 100% watu wote walikuwa wanasubiri kwenye mitandao kujua kinachotokea mbele ni nini, kwa sababu 100% kwenye klabu ya Simba, ingia kwenye peji yake, taarifa zao ndio unazipata sahihi. Anayekuletea taarifa, labda kama waandishi wa habari akiniuliza hivi, mi naweza nikasema leo Miquissone kaondoka, Chama kaondoka, lakini mtu atakayekuwa tofauti, atakaoniambia Kagere kaondoka au Wawa kaondoka, itakuwa muongo huyo.
Okay. Kitu gani ambacho umejipanga siku ya leo na unawaahidi nini mashabiki wa timu ya Simba?
Kikubwa kinachosumbua sasa hivi ni kama sasa hivi na tiketi zaidi ya 4 nimezinunua huku nje tu, tiketi zaidi ya 4 zinaniruhusu kuingia ndani, lakini nashangaa tiketi zote nazinunua na ni hela yangu natoa, lakini nashangaa haziingii, hazisomi. Lakini mimi ni mwanachama wa Simba na ni shabiki wa Simba, tiketi hizi
Hii inatokana na nini? Inatokana na nini?
Sijaelewa, labda mashine haisomi, lakini tiketi 4 hizi nimenunua huku nje, lakini nimezipata ukweli sahihi, nimezipata, lakini nashangaa kila unapopeleka kwenye reja haisomi, lakini nalipa hela yangu, haki yangu. Sasa unapokuja kujiuliza haki yako unalipa, saa hizi tiketi hizi 4 hazisomi kwenye mashine, unaambiwa hela yako sio sahihi. Haya, kesho utaambiwa, wengine watakupiga hata mashine, watakwambia sio sahihi, uongo huo. Lakini tiketi zote 4 nimenunua, nanunua hii naambiwa haisomi, nanunua ya pili naambiwa haisomi. Lakini mimi ni mwanachama wa Simba na ni shabiki wa Simba, lazima kuichangia klabu yangu.
Kweli kabisa. Na
Lakini zote mpaka hadi saizi nipo nje, nilikuwa napaswa niingie mapema ndani, lakini mpaka hadi saizi tiketi hizi 4 nimenunua, hii 30,000, 30,000 hesabu hapa 120,000, lakini niko nje
ndio. Ni hasara hiyo.
hasara. Lakini kikubwa ndio klabu yetu. Ukishakuwa mwanachama lazima ukupende, ni kisiwa cha burudani hichi.
Kwa hiyo naenda kuchukua nyingine ama vipi?
Lakini siwezi kuchukua nyingine, nitakaa nje, nitapiga Kigoma nje kama inaruhusu kwa muda wake, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Lakini hela yangu nimetoa, haki bini lali.
Leo nasikia kuna issue ya chanjo ya COVID-19 kuingia uwanjani. Wewe unahisi hii ni chachu ya mashabiki kuingia bure, ni inaleta chachu ama inawaathiri mashabiki?
Unajua kikubwa Samia Suluhu kaja na mazuri zaidi. Wakina mama sasa hivi wanakuja na mazuri zaidi, ila sisi tunashindwa kujitambua, hatujui linalokuja huko nyuma ni nini. Kikubwa mtu unapoambiwa jikinge, hata chanjo za kuna ndui zile zilikuwa zinaitwa ndui, unawekwa hapa wapa hapa, lakini unaikuta ile ndui ikikaa imekaa, ndio chanjo tulizokuwa tunazitumia zamani. Lakini leo tunamshukuru Samia Suluhu kalileta, hatujui linalokuja huku nyuma, anaweza akawa yule ni mama na ni walezi wakina mama. Unajua 100% watu wanawadharau, lakini angalia 100% wanaume ni wengi, wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Wamekikaba nini? Kwani uhai wao wanapewa? Uhai wao wanapewa kwa pumzi za Mwenyezi Mungu.
Hapo dada, una maoni gani juu ya klabu yako? Ni Simba ama Yanga?
Mi Yanga.
Una maoni gani juu ya timu yako ya Yanga siku ya leo?
Yaani mi timu yangu ya Yanga nikwambia saizi hapa hao watani wangu hao wanakufa leo tatu, kama sio tatu mbili.
Yaani ni 3-0.
3-0 yani. Yaani hawa hapa waliokuwa wanawanyanyua sana Chama Nixon saizi hawapo. Kwa hiyo saizi leo hii wasitegemee kama kusema sijui nani Banda, sijui nani aliyomchukua ule mtoto wa Mbeya City ule nani nani? Anaitwaje yule?
Oh, na mabanda nguruwe.
Anaitwaje yule?
Sasa wewe unataka kumtaja?
Anaitwaje?
Mnajua nyewe mwaga mnaongeza sifa.
Anaitwa nani?
Unajua akina mama Mmepewa uhuru kwenye taifa hili.
Yule ambaye sita anaitwa nani yule?
Bwana Kibu.
Kibu Dennis. Kwa hiyo kama unasema hivi unakuja kututishia kwa staili ile pale, Boko mwenyewe tayari ashakuwa mzee yule.
Kikubwa hii ni dabi ya Kariakoo.
Damu sasa kaka, naingia kwenye staili nyingine. Dabi ya Kariakoo haitabiriki. Kwa hiyo leo Matatu.
Kuna matokeo mangapi?
Kufungwa
Mawili leo, mawili.
Ila kwa leo matatu hamna.
Leo mawili.
Kwa leo nitafanya kama mawili.
Matatu leo
Mawili.
Mawili. Mawili namfunga mtani.
Kwa hiyo mtampiga 3-0.
Maana nimeshaona tayari, nishachunguza siku ile Simba Day. Niliona labda kikosi labda kitanitisha tisha sana.
Mbona wewe umekubali kupigwa 3-0?
Yaani kama mlishangilia River, basi ni hatari.
Kikubwa kinaniunguza, kinanuumiza sio kushinda. Mimi mpaka hadi saizi nipo nje nateseka tu, unahangaika na mikadi yangu, haina cheo, haina nafasi. Ya ndio inaniuma.
Kwa hiyo ina maana klabu yako haina mwongozo.
Sababu muda unaniruhusu kama shabiki kukaa ndani, lakini zote nanunua huku nje.
Kaka, naomba
Sasa ingelikuwa
Okay, neno moja kwa mashabiki wa timu ya Yanga.
kwa mimi hapa naomba nimsaidie, usiondoke.
Neno moja kwa timu ya Yanga.
Neno moja kwa timu ya Yanga.
Na mashabiki zake pia.
Yaani mashabiki wake. Kijakazi wao tushamchukua. Sasa kwetu kaleta furaha, kwa huzuni.
Asante kwa time zenu. Okay, tulikuwa na moja kati ya wadau wa timu ya Simba na Yanga, lakini pia tumepiga nao story mbili tatu. I think umepata kusikia mengi sana. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kuwa karibu na sisi kwenye akaunti yetu ya YouTube Nia ni Burudani kupata taarifa zaidi. Tupo uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanange huu wa Simba na Yanga.